Hussein pengine ungeweza kufukuza na wachezaji wote aliokuwa nao, lakini football doesn't work that way. Na tuna changamoto kubwa sana na wachezaji wetu lazima tuwaambie ukweli. Kuna muda mchezo wa mpira wa miguu hauko fair, kwa sababu timu inaposhindwa kuperform vizuri na kupata matokeo mazuri, kocha mkuu ndio huwa anatolewa sadaka, kwa sababu yeye ndio mkuu, anafukuzwa. Lakini kuna muda huwa naipenda sana jeuri ya Yanga. Yanga katika historia wamewahi kufukuza timu yote, wakaanza upya, wakapandisha watoto kutoka timu ya vijana na timu ikasimama, na wao ndio mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kuna muda wachezaji wetu huwa wanawaangusha sana walimu, kujitolea ni kwa kiwango cha chini, na kwa bahati mbaya siku hizi hatuna wachezaji ambao wanakwenda kutimiza ndoto zao kwenye national team. Yaani ndoto za wachezaji kama zinatimia zaidi kwenye vilabu kuliko wanavyokwenda kwenye national team.
Kuliko timu ya taifa.
Hatuwaoni watu ambao anataka kuandikisha historia ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa taifa letu. Hatuwaoni watu ambao wanataka kushinda mataji waandikishe historia kwenye taifa letu. Kwa hiyo nadhani kukosa malengo binafsi kwa wachezaji wetu yanayoweza kwenda kutimia kwenye national team kwa kiasi kikubwa sana kunawafanya viwango viwe kawaida sana kiukweli.
Okay, unahisi ni kwa nini? Kwa sababu kama nina fight nikiwa katika klabu kufikisha malengo ya klabu na yangu, kwa nini kwenye taifa nashindwa?
Kila kitu kinaonekana kinapatikana kwenye club, yani kama gari limechange hivi.
Mhm.
Richarlison ni mchezaji wa Kibrazil, anacheza Premier League nchini England. Mwaka jana wakati anaitwa kwenye national team Brazil kwa mara ya kwanza, familia yake walikuwa wamekaa kwenye TV wanamsubiri kocha anatangaza majina ya wachezaji walioitwa kwenye national team. Ni kama sherehe, ukiachilia mbali yeye mwenyewe anapokwenda kwenye national team. Wachezaji walikuwa wanaenda kupata caps kwenye national team. Mechi anazocheza kwenye timu ya taifa zina add value kule kwenye klabu yake. So kuna vitu vingi siku hizi kwa wachezaji wetu havipo, wanaona kama wanaenda kututumikia sisi tu, lakini wao binafsi hawaendi ku achieve zile targets za kwao, goals za kwao. Na kiukweli kwa kiasi kubwa sana na wachezaji wetu wana nafasi ya kulaumiwa katika hili.